Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mkali wenu Ikumbukwe. Ikumbukwe. Mkali wenu bwana, jamani naegemewa. Mkali wenu bwana ni mshikaji wa karibu sana wa Dulla Makabila, lakini pia mkali wenu ni mshikaji wa karibu sana wa Madebe Lidai. Na kwenye moja ya posti ya Madebe tuliona Madebe alikuwa akimzungumzia Dulla Makabila. Alafu akaja akamtagi wewe na mkali wenu mna shida sana za kindoa ndoa. Baadaye ndugu yangu akaja akacomment pale, da sema nyinyi mnahangaika sana kwenye swala la mapenzi. Kwa hiyo tukaona isiwe kesi, tumtafute. Pengine yeye anaweza akazungumzia hili sakata ambalo linaendelea kati ya Madebe na mkewe, lakini pia yeye huyu huyu mkali wenu anaweza akazungumzia swala la Zailisa, Manara pamoja na Dulla Makabila. Mkali, mambo vipi?
Kama niko poa kabisa mpenzi wangu.
Uko poa? Mbona una furaha sana?
Furaha yangu ni kukuona, unajua ni msichana fulani mzuri sana. You are so sexy, nikikuona najisikia vizuri sana.
Wala leo nimesifiwa na mkali, maana siku nyingine zote nikijaga sisifiwagi, lakini leo nimesifiwa. I don't know what's going on. Sawa.
Upwilu unanisumbua. Na kusubiri tuingie kwenye mtego. Nifanye mambo yangu.
Na umenikosa.
Na kwa sijaamua.
Na umenikosa.
Sijaamua.
Sawa. Tuishie hapo kwenye kujiamua, lakini ukweli ndio huo. Mkali, tuanzie hapa. Ushikaji wako na Dulla Makabila umekaaje? Kipindi kile alivyokuwa ameoa, sasa alipokuwa na Zailisa.
Dulla Makabila sio mshikaji wangu. Dulla Makabila kitu ambacho ndugu yangu. Sisi wote wayao tunatoka Tunduru. Kwa hiyo Dulla Makabila ni ndugu yangu, lakini pia sisi wote ni vijana wa ovyo, vijana wa kimaskini, tunapambana kuhakikisha tunapata riziki kwa njia za halali. So ni mshikaji wangu, tuna match, tuna tabia fulani mbaya ambazo zinaendana mimi na Dulla Makabila na tuna match.
Unapozungumzia tabia ambayo unamaanisha tabia gani?
Yaani tukipenda tunaoa kwa haraka. Ni kitendo ambacho sio kizuri, kwa hiyo naweza nikasema kama ni tabia mbaya, ingawa kwa upande wa dini ni tabia njema ya kumpendeza Mungu. Wala kupata mwanamke mtu kana mahusiano kadhaa tukawahi kuoa kwa haraka. Yeah.
Hapo sasa nimekuelewa. Nataka pia tuzungumzie hili. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao kwenye ndoa ya mkali wenu ya Dulla Makabila ulikuwepo na kuna vingi sana ulivyoongea.
Nakwaje?
Ah, vipi baba?
Kama kaa kitambo mwanangu.
Fresh.
Nasikia fresh, nasikia ulienda jela.
Vipi ndugu yangu? Nilitoka.
Bwana walienda
Utoka.
Eh, nashukuru Mungu nilitoka.
Hapa siko tuongea vipi?
Taongea mwanangu.
Demu wako alikuja hapa muda fulani akaulizia yule Mwarabu yule mshangazi yule.
Yupi?
Yule ambaye utamsiji Dulla Makabila anachat naye DM. Tuongea.
Ah, poa.
Poa.
hapa kweli nimeamini zile tabia ambazo imesemekana inawezekana zikawa zipo kweli, kwa sababu Dulla Makabila alikuwa anamtongoza demu wa mshikaji wake na mkali. Sawa, sasa mkali, wewe ulikuwepo kwenye harusi ya Dulla Makabila, unahisi kwenye ile ndoa ulimuona Zai ni mwanamke wa aina gani kabla hatujaja huko kwenye hii ndoa ya pili ambayo siku sio nyingi Zai anaenda kuipata ya tatu almost?
Je, katika maisha wakati tunaoa tuangalie unaoa mwanamke aina gani, kwa maana wewe mfupi ukiwa mwanamke mrefu hiyo tatizo, changamoto. Cha kwanza. Lakini pia sisi mashemeji, mimi niko upande wa kiumeni. Unajua mimi niko upande wa Dulla Makabila kwa dakika hii. Dulla alimuoa Zailisa, nika upande wa Dulla, yani mwanzo mwisho hadi sasa ni upande wa Dulla kwa sababu alimpenda. Dulla alimpenda, lakini sikujua kama kumbe wakati Dulla yupo kwenye ndoa, lakini Zailisa pia akawa anamdangia pia Dulla Makabila kutokana na kuna nyimbo Dulla Makabila katoa inaitwa Furahi sijui ile. Ile inazungumza ukweli tupu. Dulla sasa kunapiga simu, da mwanangu mkali udemu mwanangu anipi penzi mpaka nimpe hela. Ambia kivipi si mkeo? Ambia yeye mwanangu. Kama ndugu yangu pati ya mtii mimba au una kizazi hamna mkali, mbona mimi na mademu wengine nje nimatia mimba Arusha sijui wapi kimya kimya. Ile na meza pituu. Nikasema mke wa mtu na mazaje pituu? Ambia mkague vizuri ana kijiti huko kitanzi, ambia hamna mwanangu pituu. Ambia kwa hiyo laki nane kimpa, ambia naweza nikampa laki nane hivi akatumia laki saba kununua pituu. Au laki sita kununua pituu. Nasema aya, ndio maana anakuwa mrefu, pituu zinasababisha mtu jue mtu kila sana pituu. Inasababisha mtu awe mrefu. Yaani wanawake wengi sana warefu wanakula vitu, wanawake wafupi wanakuwa wanakaga vijiti. Vijiti kaka vijiti cha uzazi wa mpango kinasababisha mtu awe mfupi au mnene. Pituu inasababisha mtu awe mrefu afu kama upo sawa. Kwa akasema wao wanakula pituu. Nikasema Ambia yule tangu aoe Dulla Makabila na amba hivi. Amekaa naye kama wiki tatu sijui wiki nne, lakini kafanya tendo sijui mara mbili. Baki ataka kila nini bwana, laki nane unayo bila hivyo niache. Dulla anapiga show kama chizi bwana, shukuru show ya laki tatu sawa, show ya laki moja na hamsini anauza dulizo, anampa zai laki nane ndio hivyo. Kwa bwana ananiambia mimi niko na Dulla bwana nitemesela, kumbe ni kweli.
Akasema kwa sababu tulienda kwake pale, mwanangu vipi?
Nakuelewa.
Kuja pale shemeji pika, hamna shemeji wangu kwa zetu chakula nje, kumbe kupika mtihani.
Mwanangu.
Umeona bwana?
Mbona kama ameanza kuloga?
Naona amebandua lebo isionekane. Vijana wa ovyo. Tena bandua hii mtu isionekane. Umeona?
Nakuelewa.
Nikaona mbona nikikia kama la nne hivi nikienda pale shemeji bana nataka kupika msosi uliopika wewe, hamna shemeji anaenda kwa mantilia anapika chakula. Kumbe kupika kwa mtihani. Dulla kaimba kwa nyimbo yake.
Si tulimwona Dulla amevaa kanga akapika na wewe ukasema
Alikuwa anapika Dulla, sio yule Dulla kwa ajili kupika kuliko Zai.
kwa alikuwa anapikishwa.
Lakini chingine nilichogundua, umaskini unasababisha mtu akikupa pesa ndio unajua unapendwa.
Okay.
Zai kwa umaskini kama sisi tu. Kwa yule ndo anataka ainue familia kwa njia anayojua yeye. Lakini yote kwa yote Dulla mpaka sasa hivi anampenda Zai kufa.
Nataka kuniambia hata akiachwa ana uwezo wa kurudi pia. Ndio. Usije ukakimbia hapa.
Zai na Dulla sasa hivi anazunguka kwa waganga, Zai arudi. Yes, unajua nani Haji Manara sio mtu mzuri.
Kivipi?
Haya, kwa mtuliza. Haji Manara ukichunguza kwa makini, Rushaina kupa na mdomo mdomo atendi tendi, kuna kitu akifanya Haji Manara sasa hivi Rushaina kimya kwa Haji Manara Dulla yani kamshindwa Haji Manara mpaka anakomoa kwa Zai. Zai Haji Manara atamuoa Zai. Ya Dulla kahangaika sana kuzuia hii ndoa. Dulla kahangaika, lakini kia kaangalia bwana Haji Manara amuone, anaona kiona kivuli tu. Haji Manara kiwa amuone bwana kuolewa. Aolewi mwanamke bwana hakuna ana mahusiano yoyote. Kuna mtu anaitwa Haji, wa mzungu wapi? Haji sio mtu wa mchezo. Kaziko kama alivyozikwa Harmonize. Kwa hiyo anaumia, lakini licha hivyo mimi natamani ushauri wangu labda Dulla Makabila afanye mpango amchukue hata Rushaina amuoe, Haji ataumia mara saba kwa sababu Haji still anampenda Rushaina, ila Rushaina akumuolewa Haji. Sio nani
Kwa Rushaina unataka kuniambia alienda kule kwa ajili gani? Hela pia.
alienda nani?
Kwa ajili ya hela Rushaina.
Rushaina au Zai?
Rushaina alienda kwa ajili ya hela.
Rushaina alienda kule si ndo kwa ajili ya mwanangu kwa historia unielewe mdogo wangu, mapenzi yalivyo.
Si umeelewa hajamuolewa. Nipe ukweli.
Hii pia inabidi tujifunze wanaume wote kwa wanawake. Wanaume wenzangu, hivi viumbe vya kike ni viumbe ambavyo sasa hivi kizazi cha mashalavu wanapenda sana hela kuliko mapenzi ya kweli. Yaani nyinyi sasa hivi mnapenda sana hela kuliko mapenzi ya kweli. Historia ilikuwa hivi. Rushaina alikuwa na Yogo.
Hiyo vitu ya najua.
Producer Yogo Beat. Yogo alivyotetereka kidogo na maisha, Rushaina akamwacha Yogo akaenda kwa nani?
Yogo?
Kwa Haji
Okay. Kwa sababu mpunga kule.
Mpunga. Lakini kwenda kule kapata mpunga kidogo, lakini kaona hajampenda yule mzungu. Akamia kwa Harmonize. Harmonize kaona ile kwa ajili ya kitu akafanya nini, kuna nini, akawa akaonekana kama si lolote chochote Rushaina kwa Harmonize. Harmonize akamtimua, kuna siku alimtimua Harmonize Rushaina. Toka mwanangu, toka hivi na hivi. Mimi nashuhudia nasema Rushaina mzuri hivi anatimuliwa sio kawaida.
Ulikuwepo yani?
Nashuhudia kabisa hivi vitu vina, mimi kuna kitu ambacho vitu vina happen, mimi nashuhudia live. Nikasema huu mtihani. Mwisho wa siku mtu la kutokea, lakini kiukweli aje nani Makabila anaumia sana. Makabila anaumia bado anampenda. Although unajua sisi wanaume tunaweza tukawa na wanawake wengi, lakini kuna mwanamke mmoja unampenda. Unampenda yani mpaka vipi, lakini wanawake wengine ndo kama Dulla. Dulla ana wanawake wengine wa tofauti tofauti. Ashakuwa na mahusiano na Angela, ndo ana mahusiano naye sana. Sasa hivi Angela ndo mtu ambaye anamfariji Dulla, Angela wa Konde Gang yule. Lakini moyo wake bado upo kwa Twiga Chamazi.
Okay.
Yeah.
Nataka nikuulize kitu hapo hapo. Kipindi kile wakati ndoa imefungwa, kuna tafrani hapa kati zikatokea ugomvi na nini na nini. Mwisho wa siku dada akawa anasema atarudi, atarudi, labda sio sisi. Watu tukaamini
Amina Vikoba yule.
kwamba sisi kweli yule anarudi, ila mwisho wa siku sasa hivi tunamuona kule na kule kweli ananenepa na nawili sasa hivi mpaka tumbo limekuwa kubwa, ulione?
Si mimba, sio sana mimba. Nani Zai na mimba kiukweli.
Sawa. Wewe kama rafiki wa karibu wa nani Dulla Makabila.
Tumemshindwa Haji, yani si tuseme yani tumezunguka, sasa hatujazunguka. Kuzunguka tumezunguka. Ila tumemshindwa Haji na asi ngombe hivi mwanzo nimeongea kile kimtafuta Haji tumuone. Kwa Dulla sasa kama hajahangaika kumrudisha Zai. Amina Vikoba kahangaika sana. Kuna mganga mkali unamjua mganga gani? Naambia mimi mganga sijui, labda tunaenda kanisani kanisani huko ndio, lakini tumemshindwa.
Sawa.
Ila bila hivyo ule wangu mwepesi mwepesi kama alivyokuwa mwepesi kwa Mingo, tulimtoa kwa Mingo, Mingo alikuwa mwepesi wewe.
Okay.
Tukafanya mtu kumtumia tu mganga mmoja mtatu Mbaruku kutoka Tegeta kule, Mbaruku bwana Mbaruku Tolu karia zaidi kisa Haji mara kila tukienda Haji hatumuoni.
Kutolu.
Dula mimi mnangwe hajaonekani. Kasema ndo Haji.
Si mweupe, mweupe yule.
Kaenda hadi mweupe mtu kaenda kuja hadi Maka afiki mwenzako. Kwa hivyo.
Sasa nataka nikuulize kitu. Unahisi hii ndoa ya Haji Manara na Zai ambayo inaenda kufungwa hivi karibuni itadumu?
Sasa hapo katika upande wa kudumu hapo, mimi hapo niko upande wa Haji hapo. Haji na Zai, kwa sababu swala zima la kudumu hakuna muda maalum wa kusema bwana mwanangu alidumu, hakuna muda maalum. Labda tu nikuulize wewe, ili watu waonekane wamedumu inabidi wakae muda gani kwenye
Miaka 5 6, sio ile miezi 3 kama alikaa kwa Abdalla kule afu akatoka.
nahangaika na mahali? Kwa sababu mfano wewe ukitoa mahali labda sema milioni 1.
Okay.
Ukikaa na mtoto wa mtu hata mwezi mmoja, hela yako isharudi. Maana kila mechi labda 50,000 labda unapiga tu mahesabu ya haraka haraka. Milioni 1 inarudi.
Za kuuza hizo.
Yani mimi sitaki sana kusema eti kwamba mkikaa miaka miwili kama kuna tuzo kukaa kwenye ndoa muda mrefu, angepewa saika na nalili. Sijui unaelewa. Uko naye kuna furaha kwa sababu kuna ndoa zingine zipo mwanangu, watu wanaishi hawana furaha, lakini wanashinda tu kutoka kwenye ndoa kwa sababu maneno ya watu, watu watanichukuliaje hivi na hivi. Asikwambie mtu ndoa furaha nani, ndugu yangu line ex wangu. Ndoa ni furaha. Ndoa ni furaha. Kuna watu wapo kwenye ndoa lakini hawana furaha kabisa. Furaha ya ndoa amani. Ukiwa na mtu wako unakuwa na amani ya moyo, au anakupa penzi tamu, anakupa penzi zito. Kwa hiyo wakati mwingine tunaacha na kuachwa mara kwa mara kwa sababu tunasema tupewi penzi. Ukipewa penzi akili inatulia, ukipewa penzi takatifu akili inapoa inalala. Ambia kitanda kiwa kinaongea mara kwa mara ndoa ndio inadumu, lakini kitanda kama kiongea ndoa idumu.
Ndio.
Kiona wanaume sisi mpaka mimi naamua kuoa basi ninaamua nimempenda. Lakini unaona mpaka anachepuka au labda anataka mpango mwingine, basi kuna kitu ambacho nakikosa na kimisi.
Okay. Sasa.
Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo kudumu swala la ndoa sasa hivi Azai ana mjamzito kama hivi, atabidi kuzaa, inatosha zawadi. Mtoto ni baraka, zawadi. Sasa hata akiachana kama wiki mbili wiki tatu akikaa akiachana basi. Lakini chengine Haji alikuwa na target kwenda kufanya shughuli kuiprobisha wasanii hivi na hivi, target yake kwamba atajua akiwakaribisha wasanii watatwanga hela arudishe hela, lakini hela haijarudi. Alimkoromea Diamond, Diamond toa hela milioni 15. Diamond yenyewe ana hela sasa hivi pale. Akaambia subiri mwanangu ndo nifumbo hivi na hivi. Toa hela sasa hivi. Hajalipanic. Watu walioalika hajatoa hela.
Maana hata ilikuwa aibu.
Aibu, ndoa si biashara. Kwa akajua sasa Diamond akifa milioni 15.
Ndoa nini ni?
Ndoa sasa ndoa si biashara.
Okay, sasa.
Akajua sasa Diamond atoa milioni 15. Ommy Dimpoz milioni 10. Waziri pale milioni, akajua sasa milioni 100 itafika hapa. Oya. Hata milioni 5 haijafika.
Nataka nikuulize kitu. Umezungumzia swala la ndoa ni kupata amani ya moyo na furaha. Unahisi Zai na Manara kuna furaha pale kati? Ama furaha inakuja kwa sababu mpunga upo, kama vile amepewa zawadi ya gari ile?
Ya, wanawake ndio kwa hivyo. Mwanamke ni kiumbe ambaye anaweza kukupenda kwa sababu ya kitu. Wanawake wengi ndio tunaishi nao kwa Tanzania. Mwanamke hakupendi Jackson Superkiller, anaweza kana anakupenda mkali wenu. Anaweza kukupenda kwa sababu una kitu fulani unampa. Lakini hicho kitu ukikosa kumpa anakukimbia sha. Wanawake asilimia wengi, wanawake asilimia 98 wa Dar es Salaam ndio wanawake wa hivyo. Sasa hivi sio yani wanawake wa siku hizi tofauti na wanawake wa wazee wetu enzi hizo. Wanawake wa wazee wetu wanakupenda mtu mkulima na anakupenda jinsi ulivyo mazima, akuchiti mpaka anakufa. Lakini sasa hivi Lushai naye mwanamke mmoja anaweza kana wanaume hata 5 na watu wanawapa haki yao, kila mtu anachukua kitu chake. Tampenda mkali wenu kwa sababu mzuri chumbani, tampenda Mbengo kwa sababu labda mweupe tu ukisnap naye unalizika, nitampenda Daudi kwa sababu tu anakupa hela, nitampenda nani kwa sababu bodaboda wako tu, wake wengi. So inakuwa noma. Lakini chingine kwa sasa ambao hatuna hela tuna enjoy tu, tuna fresh. Mimi kama sasa hivi nina mpenzi wangu, nampenda sana mpenzi wangu. Ananijali, ananicare, ananipa vitu vingi. Unaona ananionga sasa hivi napendeza, ananipendezesha, nashukuru Mungu.
Anakuhonga.
Nampenda sana.
Hapo sasa nishaelewa ile neno la Madebe kwa nyinyi wawili mna shida sana ya ndoa. Ina maana hata yule mkeo naye pia peperuka yayo.
Hapo sasa Madebe changamoto nyingine. Madebe.